Shabiki wa Simba, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacqueline Amadi, kwa jina maarufu Saima Mohamed Hussein.
Unauzungumziaje ushindi wa leo?
Yaani mimi ushindi wa leo ni mimi kwangu bulu bulu, yani najisikia fulani sio pitiliza yani.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao walisema leo kwamba watawafunga?
Mimi sina cha kuambia zaidi ya kusema nawapa pole pole pole. Yaani hivyo yani.
Asante.
Yeah.
Mambo?
Poa kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth, maarufu jina kabisa naitwa Flaga.
Shabiki wa Simba tawi gani?
Mpira na maendeleo Upanga Magharibi.
Hongereni kwa ushindi.
Asante.
Unazungumziaje kwanza ushindi wa leo mliopata na unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Ushindi wa leo mimi nimeupokea vizuri, tumepokea matokeo matatu, tumechukua pointi tatu tulikuwa tunashitaka sisi mashabiki, tumechukua pointi tatu hapa uwanja wa Uhuru, na nawaambia, nawapa pole sana mashabiki wa Utopolo. Wao walikuwa wanatuzomea sana toka enzi na waliingia kwa mbwembwe, lakini mbwembwe zao tumezituliza kwa kutulia kabisa kwa goli 3 pointi 3.
Unawaambiaje kuhusu ubingwa wa ligi ya wanawake?
Hiyo ni bye bye. Yani hiyo ni bye bye. Yani sio wanawake tu, mpaka kwa kaka zao tunawataka wajipange. Tuwajipange. Tunachukua wanawake bingwa, tunachukua wanaume bingwa. Sisi ndo Simba.
Unadhani hii ni taswira tosha mnaweza mkakutana nao kwenye ligi ya wanaume na mkawafunga mwezi Mei?
Kabisa kabisa, yani kabisa. Bila hata shaka yani.
Unawaambiaje?
Pole yao. Yani wajipange tu. Yani sisi sio level yetu. Sisi tunaandika ni another level, back to back.
Asante.
Shukrani.
Mambo dada?
Poa, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Nadia, natokea hapa pa Temeke.
Mshabiki wa Simba.
Yeah.
Unauzungumziaje kwanza ushindi wa leo?
Yaani nimefurahi sana, so leo tu, kuanzia jana mpaka leo niko kwenye happy sana.
Jana mechi ya Yanga na Coastal Union ya?
Yeah.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Nawapa pole tu kwa kile ambacho kinachoendelea kutokea sana.
Asante.
Asante.
Kaka, njoo tuongee hapa. Mambo?
Poa, vipi hali?
Safi, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ahmadi Yasini Gulaki, natokea tawi la Hatuteteleki Zanzibar. Nimekuja kwa ajili ya game hii kwa sababu wanaume wako Sudani kwenda kufanya mambo yao. Kwa hiyo tumekuja kukatakata kachumbari, ndimu na kila kitu kwa ajili ya biliani kesho.
Unauzungumziaje ushindi wa leo, lakini pia mechi ya kesho mnadhani mnaweza mkapata ushindi dhidi ya Al Merrikh?
Ushindi wa leo yani dalili tosha kwamba tunakokwenda tunakula biliani manyamanyama kibao kesho. Nifate kesho niulize imekuwaje Sudani, nitakwambia. Si tushapika, tumetumwa na wazee kuja kufanya mambo haya tu. Kwa hiyo ushindi wa Simba Queen yani dalili tosha kwamba njia sasa imenyooka. Yanga Princess wasubiri, waendelee kusubiri tu wajifunze miaka hii back to back 10 years.
Ushindi wa jana mmeufurahia wa Coastal Union dhidi ya Yanga?
Kiupande fulani tumeufurahia, lakini ile ilikuwa wameyataka wenyewe. Kwa hiyo maji wameyavulia nguo, wameyakoga. Kwa hiyo sisi watupishe, hao washatupisha dada zao, kaka zao wasubiri, tukirudi tu ya kwetu ile.
Unadhani ubingwa wa ligi ya wanaume mnaweza mkachukua?
Sio tunadhani hiyo ndio imetoka nyeupe hiyo.
Inajulikana hiyo.
Hiyo Simba Sports hakuna kuzuia, back to back 10 years.
Mechi ya leo inaonyesha taswira tosha kabisa, mwezi Mei mnaweza mkawapiga Simba kwenye Yanga kwenye ligi ya wanaume.
Yaani Yanga timu yao inatakiwa itengeneze miaka 5 ijayo mbele, sio leo na kesho. Kwa hiyo waendelee kusubiri tu mwezi wa 5, usiseme mwezi wa 5 mbali. Tukisharudi tu, tukisha overtake ndio imetoka hiyo. Wasubiri.
Mimi nikushukuru.
Na asante sana.
Mambo kaka?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Waziri Alfani.
Shabiki wa Simba.
Naam, Simba damu.
Unazungumziaje kwanza ushindi wa leo, lakini unazungumziaje ubingwa wa ligi ya wanawake?
Kwanza kabisa mchezo wa leo ulikuwa mzuri, Simba wameonyesha mpira mzuri, wamejipanga na maana wako vizuri kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji mmoja mmoja. Ukiangalia mchezo ulikuwa mzuri kuwazidi Yanga. Ndio.
Unazungumziaje, hii ni taswira tosha ya kuelekea mwezi Mei mnaweza mkawapiga Yanga?
Yanga wanaonekana kabisa wameshapotea, Simba wako vizuri. Wao wanajua kimoyo, wanajua kabisa moyoni Simba wako vizuri kuliko Yanga, ila tu mbele za watu kuongea kuwa Simba wako vizuri hawawezi wakaongea, ila tu vizuri kabisa. Kina kitu ambacho wanaweza kusema Simba na Yanga utofauti wao inajulikana kwanza uwanjani. Ukiangalia performance ya timu moja kwa moja Simba ukikompea na Yanga ni tofauti. Kwa hiyo kuendea Mei Yanga anakufa tu.
Mnaenda kukutana na Al Merrikh kesho huko nchini Sudan. Unadhani mnaweza mkaibuka na ushindi na mko ugenini?
El Merreikh timu nzuri pia na yenyewe kwa sababu ipo tayari klabu bingwa na Simba pia ipo klabu bingwa, ina maana zote timu ambazo zinaonekana kabisa zimejipanga mpaka kufikia hatua ya klabu bingwa, ina maana ni timu nzuri. Lakini kwa uwezo wa Simba kwa sasa ni timu kubwa, nadhani kesho tunaibuka na ushindi.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Kaka, unapokea simu kwanza?
Hapana.
Mambo?
Poa, vipi dada?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Idi Kisukari wa katibu wa tawi la Simba mpira na maendeleo.
Matokeo ya leo kiukweli yamenikosha sana kwa sababu tumeona jirani zetu jana wamepoteza mchezo na sisi leo kwa upande wa wanawake wameshinda na upande wa wanawake kwao wamepoteza mchezo. Kwa hiyo ni furaha tosha. Kwa hiyo inaonyesha dalili kwamba Simba ni baba lao, ina maana wao hawana chao.
Unadhani mnaweza mkachukua ubingwa wa ligi ya wanawake?
Kwa upande wa wanawake mimi sina tatizo nako kwa sababu nimeona watoto wanavyodribble vizuri mipira na wanaipokea vizuri. Nimeona kwamba watu wamepata hamaki na wamepaniki. Lakini ukweli ni kwamba Simba iko vizuri, si upande wa wanawake, si upande wa kiume. Tuko vizuri na tumejiandaa, na ndio maana tumeamua kuja kuwasapoti Simba ya wanawake kwa sababu tumekuja kuwasapoti baada ya kubwa zao kesho wanasubiria kuwamenya Al Merrikh, kwamba na sisi tumeamua kuja kusapoti hao watoto wadogo ambao tunataka waendelee kukua zaidi. Ligi ya wanawake nadhani Simba itachukua namba 1, kwa upande wa kiume naye pia kama kawaida. Jirani zetu wamepoteza, wasubiri na sisi tuje tuwakalishe na wao, tuwasubiri na wengine. Mwaka huu ubingwa Simba kote kote, kwa wanawake, kwa wanaume.
Unawaambiaje mashabiki wa Yanga ambao bado wanajipa moyo kwamba watachukua ubingwa, anazungumzia wa ligi ya wanaume?
Unajua upande wa Yanga mimi siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu sio level yangu. Sababu hata nikimzungumzia Yanga atanishauri nini, hata kama nitaumiza kichwa bure kwa sababu wao hawajafikia level niliyokuwepo nayo mimi. Sawa na mtu anakuja nyumbani kwako, yeye hata kibanda hana. Kwa ukweli ni kwamba Yanga hawatuwezi sisi. Simba upande wa wanawake wako vizuri, upande wa kiume wako vizuri. Hivi ninavyokuambia uko tayari. Mimi naona Malek sasa washapigwa hata 4 huko.
Mimi nikushukuru.
Asante kaka.
Mambo?
Sawa, vipi dada?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismaili wa Simba, yes.
Ni shabiki wa Unazungumziaje kwanza ushindi wa leo?
Kiukweli Simba amefanya vizuri kiupande huo, na wapinzani wetu wa Yanga binafsi nao wako vizuri, sawa, eh? Lakini tusitegemee sana kuhusu ya leo. Kama tuangalie upande wa pili tena baadaye.
Unadhani mnaweza mkachukua ubingwa wa ligi ya wanawake?
Ni bado sana, sababu ukitizama hata Yanga wenzetu kidogo, ukitizama hata aina striker wao jinsi alivyo, anajua kuforce. Na ukitizama hata ushindi wao Yanga mpaka kufika leo au kufika leo mechi ya leo, unaona kabisa kama striker wao ni mzuri zaidi. Kwa maana Simba sasa kuanzia leo hii na kuendelea, yani inahitaji kidogo kukaza kidogo. Mradi kupata ushindi huo.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!